Kwa nini tunaingia katika majaribu? Majaribu yapo, hata Bwana Yesu anayatambua. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, ukisoma Ufunuo sura ya 2, ukianza na ule mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema hivi: usiogope mambo yatakayowapata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Iweni waaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa maneno mengine, maneno haya aliyasema Yesu wakati wa kanisa. Lilikuwa ni kanisa la Smirna ambalo aliliandikia, akasema maneno hayo. Lakini ukisoma vifungu vya juu vinasema ya kwamba Yesu aliwaambia hivi: najua ziki yako, najua tabu zako, najua na majaribu ulionayo. Akasema maneno mengine, hata ninajua ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwafanyia mambo mabaya. Ndipo anafika kifungu cha 10 anasema hivi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukikataa kujaribiwa, maana yake unapingana na Biblia. Maana yake mwanadamu ni lazima ajaribiwe. Na ndiyo maana swali letu ni hilo: kwa nini mtu wa Mungu uingie katika majaribu? Unafikiri ni kwa nini? Kuna magonjwa mengi, kuna shida nyingi. Naongea na watu wengi. Kuna mama mmoja anafanya biashara, analia sana, kwa sababu yeye anapofanya biashara, anapouza pesa hazioni zinaenda wapi. Anauza kabisa, lakini haoni pesa. Amejaribu kufungua akaunti kwamba labda ninatumia vibaya. Amejaribu kuuza, anapofunga mahesabu anakuta kabisa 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 fedha hazipo, hajui zilikoenda. Kwa maana nyingine ameanza kukata tamaa. Kwa maana nyingine hata anaweza kusema ya kwamba labda niache biashara. Hilo ni jaribu kwake. Kuna wengine ambao wana magonjwa mazito, akikueleza mpaka unashika kichwa. Maana yake ni kwamba amejaribu kila aina ya njia. Kupima hospitali, wanasema hakuna ugonjwa. Akifika nyumbani, magonjwa ni shida. Kwa maana nyingine yuko katika majaribu. Kuna wengine ambao tuko kwenye ndoa, ndoa zimekuwa ndoano, hazikaliki. Nikwambie, kila siku kuna akina mama wanalia, familia yangu, familia yangu, familia yangu, familia yangu. Lakini pia kuna akina baba ambao wanalia, mimi jamani, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Wako katika majaribu. Kwa nini wakati tuna Mungu, wakati tumeokoka, wakati tunaye Yesu, kwa nini tujaribiwe? Yesu akaongea na kanisa, akaambia hapana, ukiwa duniani utapokea majaribu mengi, utakutana na mambo mengi. Wakati mwingine yataletwa na watu, wakati mwingine yataletwa na ndugu, wakati mwingine yataletwa na marafiki, na wakati mwingine yanatoka kwa Ibilisi, wakati mwingine mili tulio nayo. Lakini Yesu akasema anayajua yote. Akasema usiogope. Kwa nini tunajaribiwa? Jibu la kwanza, ngoja nikupe kutoka katika kitabu cha Kutoka sura hiyo hapo ambayo ni ya 14. Utaona habari za wana wa Israeli wakitoka utumwani Misri. Wamefika kwenye bahari. Lakini Biblia inaeleza kwamba Mungu akasema nao akawaambia, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, atawafuata. Amen. Mungu mwenyewe ndiye anayesema nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, atawafuata.